Bana, mambo vipi na kwaje? Karibu sana kwenye tukio ambalo ameliandaa Darassa, mkali wa CMG anatambulisha albamu yake ya Slave Become a King, kwamba mtumwa anakuja kuwa mfalme kwenye mziki, na hisi hiyo anamaanisha kwenye mziki kwa sababu yeye ni msanii. So anatambulisha albamu yake ambaye anaitambulisha leo of course, na tangia asubuhi ameshaipost kwenye mitandao ya kijamii, watu wamejua album na ngoma ngapi na kina nani wanapatikana kwenye album ya Darassa. Of course nyimbo namba 1 nimemwona Alikiba, lakini pia kuna Nandy na wasanii wengi ambao wapo kwenye album. Hii ni album ambayo ya Darassa na hisi ni albamu yake ya kwanza ambayo ina nyimbo 21. So tutapata update mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea katika ukumbi huu ambao Darassa ndo anatambulisha albamu yake. Ni Elmando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera yuko Belege. Karibu kanasi kwa ajili ya kupata matukio yote ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye utambulisho wa album ya Darassa.
Ili zoezi litakiwa kuanza saa 12 za jioni, kwa sababu tunao watoto na programu yetu ilikuwa kwenye siku yetu leo muhimu ya kusherehekea albamu yetu ya kwanza. Tulitaka tupate dina na watoto mapema saa 12, then tuendelee na ratiba nyingine, lakini bado tumechelewa, tunaweza kuendelea na ratiba yetu. My brother Nico Track namuona amewahi kufika na sisi. Watoto, Nico Track ni moja kati ya madj ambao wametusaidia sana sisi wakati tunaaswa na muziki wetu. So leo yuko hapa mapema na nitamuomba aweze kujoin kwenye meza moja na watoto. Mimi nitajoin kwenye meza moja na watoto na rafiki zangu wote ambao wapo, tujichanganye tupate dina pamoja leo, sababu tuko hapa kwa sababu leo tunasherehekea albamu yetu ya kwanza, The Slave Become King, kutoka kwenye mitaa ya watu ambao hawaamini kupitia ndoto, kutoka kwenye mazingira ya watu ambao hawaoni kesho yao kwenye ndoto zao mpaka kufikia sehemu kufanya kitu. So ndio maana hata tumeona kuna maana ya kuwa na watoto, kwa sababu hao watoto wako kwenye mazingira, kwenye orphanage tofauti tofauti, na kinachoendelea pale wanapata hifadhi kwa ajili ya kulala na kusaidiwa kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku. But kuna kitu kinaitwa dream, kitu ambacho mimi najiona ni kama wao, kwa sababu kwenye dream yangu mimi, kwenye maisha yangu nimewahi kupata hifadhi za kula, hifadhi za kulala, lakini kwenye dream yangu ni kitu ambacho nimesimama mimi mwenyewe, nimefight mimi mwenyewe na rafiki zangu ambao wachache ambao walikuwa wanaamini kupitia mimi, na sasa hivi kitu chetu kinasikizwa na watu wengi na watu wengi wanakiheshimu. So ni kitu chenye maana kwetu, ndio na tushare na wao siku kama ya leo, inafungua vichwa vyao, inaleta mwanga kwenye maisha yao. So naungana na my brother DJ Nico Track na kila mtu ambaye amewahi kufika, Jafet kutoka Boomplay na kila mtu ambaye amewahi kufika, tupate dina na ndugu zetu waweze kuendelea nyumbani ili tuweze kuendelea na utaratibu wetu ambao tulikuwa tumeupanga. Asante sana. Mimi sio MC, mimi ni rapper bwana. Kuwepo. Kelele.